Hali gani mwanafamilia wa channel yako pendwa ya BigNews TV, natumai ubuheri wa afya tele kabisa. Sasa tukiangazia kunako viwanjani hii leo, tumekusogezea moja ya tetesi kubwa sana ambayo inamhusisha mchezaji anayefahamika kama Edmund John, ambaye kwa taarifa ambazo tumezinyaka kunako vyanzo vya kuaminika ni kwamba Edmund John amejiunga na klabu ya Young Africans akitokea Singida Black Stars. Edmund tayari ameshatua nchini Rwanda kwa ajili ya tamasha la Lion Sport Day itakayofanyika Agasti 15 katika uwanja wa Amahoro. Sasa ni kwamba mchezaji huyo amekuwa akihusishwa na kusajiliwa na klabu ya Young Africans, lakini tukajitahidi kadri ya uwezo wetu ili kukufikishia habari ambazo zenye uhakika. Ni kwamba ni kweli tumezinyaka kutoka vyanzo vya kuaminika, ni kwamba ni kweli mchezaji huyo Edmund John amejiunga na klabu ya Young Africans akitokea Singida Black Stars. Sasa ni kwamba kama tunavyofahamu hivi sasa tunaelekea kuanza msimu wa Ligi Kuu Tanzania bara, yani mwaka 2025 2026. Kwa hiyo ni kwamba kila timu inajitahidi kadri ya uwezo wake kuhakikisha kwamba wanafanya sajili kwa ajili ya kuboresha vikosi vyao, kisha wanapata wachezaji ambao wanakidhi vigezo punde wanapohitaji, kwa sababu ukifanya makosa kwenye sajili basi umeshaharibu kila kitu. Ina maana kwamba kikosi chako kitakuwa dhaifu au hakitakuwa bora kutokana na makosa ambayo uliyafanya kwenye sajili. Kwa hiyo klabu ya Young Africans imetazama kwa jicho la pili hususani kusajili mchezaji huyu kutokana na kile ambacho alikionyesha msimu uliopita, na hii ni baada ya kipindi Singida Black Stars alivyokuwa akikutana na timu pinzani hususan hizi kubwa Simba na Yanga, basi kuna baadhi ya wachezaji ambao walionekana kuwa bora sana, kuwa mwiba hususan wanapokuwa katika mchezo au katika mechi, na miongoni mwao ni pamoja na mchezaji huyu ambaye amehusishwa na kujiunga na klabu ya Young Africans. Kwa hiyo kwa kile ambacho alikionyesha au bora ambao alionyesha dhidi ya watani wao, basi ni kile ambacho kimemwongezea CV au kimemwongezea thamani, kuona kwamba ni mchezaji ambaye anastahili kucheza klabu yeyote ile ambayo ni kubwa. Kwa hiyo ni kwamba ni kwa namna gani klabu ya Young Africans ikaona ni vyema wafanye sajili za mchezaji huyo ili kwenda kuongezea nguvu kwenye klabu hiyo baada ya kumalizana na baadhi ya wachezaji au baada ya kuwauza baadhi ya wachezaji. Kwa hiyo kitu ambacho nitakiwa kufanya ni kufanya replacement la wachezaji ambao wanakidhi vigezo na kila kitu endapo watakavyoanza kuitumikia klabu ya Young Africans. Na ndicho kitu ambacho Young Africans hawataki kufanya makosa, na ndipo mchezaji huyu wakaona wasijitafakari sana, kwa sababu kuna watani wao wengi sana, huenda wakamuona kwa jicho la pili kwa ajili ya kunasa saini yake ya mchezaji huyo. Kwa hiyo kitu ambacho umekifanya na umefanya counter attack, yani kuwahi kabla ya mpinzani wako hajamwahi mchezaji huyo. Kwa hiyo mwanafamilia, nikukumbushe uendelee kuwa karibu na sisi na usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment. Utakuwa umefanya vizuri.